Nafahamika kama Profesa Masol Kandagor kutoka Chuo Kikuu cha Moi, Kenya, na ninafundisha Kiswahili katika chuo hicho na nimekuwa nikifundisha kwa muda mrefu. Ninatokea katika taasisi pia ya Chakita ambapo ni mwenyekiti wa Chama cha Kiswahili cha Taifa, na katika chama hicho tunafanya mambo mengi yanayoendana na ukuzaji wa Kiswahili katika taifa la Kenya.
Ile perception tuwe nayo.
Na mbali na kuwa tunashinikiza serikali katika matumizi ya Kiswahili, kuna kitu ambacho tumekuwa tukifuatilia sana kwa karibu na bado tunaendelea kuhimiza, na tunaomba serikali mpya ambayo inaongozwa na Rais William Ruto kuhakikisha kwamba tunakuwa na baraza la Kiswahili. Tumekuwa tukihimiza baraza la Kiswahili kwa muda mrefu, lakini imefikia wakati ambapo tunahitaji baraza la Kiswahili, na kama sio sasa itakuwa ni sasa hivi, kwa sababu mataifa mengi ambayo yanatumia Kiswahili yanategemea sana Afrika Mashariki. Kwa nini tuna baraza la Kiswahili kule Tanzania? Uganda wamepiga hatua kubwa na wanakuwa na baraza la Kiswahili. Kwa hiyo swali ambalo tunauliza serikali ya Kenya ni kwamba je, ili baraza la Kiswahili tutalipata lini? Na nimekuwa hapa Marekani kwa sababu ya kongamano la Chaukidu, na katika kongamano hili la Chaukidu masuala hayo pia yameibuka. Na tukirudi pale nyumbani tutahakikisha kwamba tunahimiza serikali kuhakikisha kwamba matumizi ya Kiswahili yanapiga hatua kubwa, kwa sababu hapa ughaibuni wanatutegemea kule nyumbani, na lazima tuonyeshe kwamba tukiwa pale nyumbani Kiswahili tunakipigia debe vizuri kama wanavyofanya hapa ughaibuni. Tunafurahi sana kwamba katika kongamano la saba la Chaukidu ambalo linafanyika Marekani, sisi kama wadau wa Kiswahili kutoka Afrika Mashariki tunafurahia, na ni furaha yetu kwamba Kiswahili kiendelee kupiga hatua kubwa kama hiyo, hasa tukizingatia kwamba UNESCO wametambua uwepo wa Kiswahili ulimwenguni, na mwaka huu mapema mwaka huu mwezi wa saba tumekuwa na sherehe ambayo ilikuwa ni kuadhimisha siku ya Kiswahili kwa mara ya kwanza. Na kwa hiyo tunatazamia kwamba mwakani tunapoadhimisha siku ya Kiswahili mambo hayo yatakuwa yameshatimia, kwamba tuwe na baraza la Kiswahili. Alafu sasa tukiwa na baraza la Kiswahili tunaweza kufanya maadhimisho hayo katika taifa letu kwa njia ambayo inakuwa na utulivu, na tutakuwa tunazungumzia tena baraza la Kiswahili, tutakuwa tunazungumzia mambo mengine mengi ambayo yanachukuana na Kiswahili. Kitu cha mwisho ambacho ningependa kusema, ingawa niko ughaibuni Marekani, Washington DC, kwa kongamano hili la saba la Chaukidu, mtaala wetu wa CBC, najua kuna kamati ambayo imeundwa na rais ya kuangalia namna ambayo kamati hiyo inaweza kuangalia masuala ya CBC, lakini kile ambacho tunajaribu kuangalia sisi kama wadau wa Kiswahili, tunahitaji nafasi kubwa sana kuwekewa vipindi vya Kiswahili. Kwa sasa CBC haina, hatuoni kwamba Kiswahili kama kimepewa nafasi nzuri, nafasi ya kuridhisha. Kwa hivyo tunaomba serikali wahakikishe kwamba Kiswahili kinapata nafasi hiyo nzuri, na kamati ambayo imeundwa wajaribu kuangalia pia, mbali na mambo mengine ya kitaaluma katika CBC, Kiswahili kipewe nafasi ya kipaumbele.